Ikhtiyaru lwaqti lmunasib lilittisal, unatakiwa uchague muda muwafaka kwa ajili ya mawasiliano. Kama ambavyo unapokwenda kumtembelea mtu unatakiwa uchague muda muwafaka. Unapotaka kuzungumza na mtu unatakiwa uchague muda muwafaka. Basi hata unapotaka kupiga simu, sheria inakuelekeza angalia muda sahihi wa kupiga simu. Katika maajabu yanayotokea kwenye huu mlango wa mawasiliano na watu kuto kujali muda, mpaka imepelekea mara nyingine imekuwa sababu ya baadhi ya ndoa kuyumba. Unaweza ukapigiwa simu na mtu ambaye ni wa kawaida, lakini muda si wa kawaida. Simu hii ikawa ni sababu ya kuleta tafrani ndani ya nyumba, ikawa ni sababu ya kuleta sintofahamu ndani ya nyumba. Unapopiga simu mara moja haijapokelewa, mara mbili haijapokelewa, mara tatu haijapokelewa, basi kuna watu hawakomi, anapiga unakata, mwisho anakutumia message, hujajibu anapiga tena, hujapokea anatuma tena message, unataka nini? Unaweza ukapokea ukakutana na vitu vya ajabu, wala havikuwa na dharura hiyo. Hii ni neema umepewa na Allah Azza wa Jalla, itumie neema hii vilivyo. Na ukionana na mwenye simu usianze kumuuliza, bana, nimekupigia mbona hujapokea? Kama alikuwa na mke wake unataka ukwambie. Katika mambo ambayo tunatakiwa tuyazingatie kwenye matumizi ya simu zetu ni kuto kurekodi mazungumzo unayofanya na mtu isipokuwa kwa idhini yake, lakini vile vile kuto kuweka sauti ya nje, loudspeaker, hususan panapokuwa na wengine. Umenipigia simu unaniuliza swali, inawezekana mpo Kiringi pale mwataka msikilize swali, naambie bana, tuko watu hapa tunataka tukuweke loudspeaker ili watu wakusikilize, kwa sababu lugha nitakayoitumia nikiwa naongea na wewe huenda ni swahibu wangu, rafiki yangu, nitaweka na utani, lakini lugha nitakayoitumia nikijua kwamba kuna hadhira inanisikiliza itakuwa tofauti. Na katika maajabu yanayofanyika kwenye kipengele hiki, mara nyingine mtu anaongea na mwandani wake, lakini anataka kuwathibitishia marafiki zake kwamba mke wangu ananipenda. Jamani, hapa naongea naye mtasikia na atanipiga busu. Kwa hiyo naye kwa loudspeaker pale, hey baby, hey baby, ni chumba si mwa. Umeona, si niliwaambia kama kuna mwanamume asubutu hapo. Unataka nini kwani? Ni kuivunja heshima ya ndoa yako, ni kuyaanika yale ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameharamisha kuanikwa. Unataka sisi wengine tufanyeje? Labda wengine hapo hatuna wake, labda wengine hatuja hata posa. Kwa hiyo haya ni matumizi mabaya ya simu ambayo Waislamu tunatakiwa tuyaepuke. Ukiweza kuyachunga haya na mengine, huenda matumizi yako ya simu pamoja na kuwa ni hitajio la dharura yakabadilika yakawa ni sehemu katika ibada.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.